Hofu ya kueleza alichowafanyoa. Hebu njoo. Njoo na maiki yako. Hebu niambie, tangu umeanza kumsikiliza Pastor Benny, kuna vitu gani vimebadilika kwenye maisha yako? Unaweza ukashare na sisi au kanisa.
Amen.
Tangu umeanza kunisikiliza mimi, kuna vitu gani ambavyo vimebadilika kwenye maisha yako? Unajionaje mpaka sasa? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli ni kwamba moja ya ushuhuda sio tu kuona vitu kwa vitu vingi, labda fedha, lakini ushuhuda mkubwa ni mtu kubadilika. Huo ndio ushuhuda mkubwa sana. Kwa hiyo mimi binafsi kwa kweli sikuwa hivi ambavyo leo ninaonekana, kwa sababu nilikuwa ni kijana ambaye nimetekwa na dunia. Nilikuwa kanisani, lakini zinaa, nilikuwa mtu wa ovyo sana. Lakini baada ya kukutana na babangu Pastor Benny, na nikakubali kuwa chini yake, nikakubali kumsikiliza kwa maneno yake. Si kuanzia hapo nikajikuta tu automatic nimeshakuwa kijana mwingine, na ambavyo kama unaniona ndivyo nilivyo kwa sasa hivi kupitia mikono ya babangu Pastor Benny. Kwa hiyo huo ndio ushuhuda ambao mimi Mungu amenifanyia. Lakini pia ndugu zangu walikuwa wameshanikataa. Mimi ndio yule mtu ambaye baba yangu alinikataa, mama zangu walinikataa, nikabaki mimi kama mimi. Lakini baada ya kuja kwa Pastor Benny, kwa baba yangu, wao ndo wananitafuta, wananipigia simu. Kwa hiyo ni vitu vingi, yani kuvielezea mimi kwa kweli nashindwa, kwa sababu matendo ya Mungu kuelezea huwezi kuyamaliza. Ni mengi mno ambayo Mungu amenifanyia. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, maisha yangu yamekuwa mapya tena. Nilijiona kuwa ni mtu wa duniani, mtu wa zinaa, lakini Mungu akanitoa nikaanza kujiona as a pastor. Kwa hiyo ninamshukuru mno Mungu kwa sababu amegeuza akili yangu, ufahamu wangu na maisha yangu. Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi. Mungu akubadilishe zaidi.
Amen.
Nataka kuanza kuona miujiza kwenye mikono yako, ishara, mambo makubwa.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaitwa Kathryn Kuhlman, akiwa na miaka 16 alianza kufanya maajabu. Just take it anoint. Uanze kufanya hayo maajabu katika jina la Yesu. Mungu akutendee mengi zaidi. Kwenye umri mdogo tuanze kuona maajabu watu. Pigie tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. John, njoo. Shama. Wewe tangu umekutana na Pastor Benny, ni kitu gani ambacho kimebadilika kwenye maisha yako? Unaweza ukashare na sisi na kanisa likaelewa. Kuna vijana hapa pia, kuna wamama, kuna watu ambao wanatamani kuelewa. Tell us.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa John Philip Tunge. Ni mzaliwa wa Mwanza. Kwa mara ya kwanza nakutana na baba yangu ilikuwa ni chuoni. Kama mnavyoweza kujua maisha ya wanachuo tunavyoishi, lifestyle ikoje. Nadhani hata baba anaweza kuwa ni shahidi. Naweza nikashare na wewe kitu kidogo nilipokuwa chuoni, maisha ya chuoni yalikuwaje. Mi nyumbani wanajitahidi kusali, sio kama wanasali, yaani ile wanajitahidi. Kwa level niliyopo nasema wanafanyaje? Wanajitahidi, lakini kwa level niliyokuwa nayo nilikuwa naona wanasali. Sawa? The life nimefika chuoni, maisha yangu yalikuwa kijana aliyeharibika. Hayakuwa kabisa maisha kijana ambaye anafaa. Kwa sababu niliweza kufanya kila kitu, ujinga mwingi nilifanya, mambo mengi nilifanya. Kama unavyoweza kujua vijana, tunapokuwa kanisani hakuna cha kuficha. Mungu anatujua. Mimi nilikuwa nakunywa hadi pombe kwenye umri wangu huu mdogo. Kwa unaweza ukaona ni namna gani nilivyoweza kuharibu destiny yangu kwenye umri ambao nilikuwa bado kuna picha huwa ninazo, mama huwa sometimes anamuonyesha. Sijawahi kutamani hata kuzifuta kwa sababu najaribu ku trace back, nasema huyu Mungu Alinitoa mimi nikiwa nafanya mambo ya kijinga namna hii. Mara ya kwanza Pastor Benny anakuja chuoni. Kusema kweli mimi napenda mambo ya IT, lakini nilikimbia ibada. Sikutaka kukaa ibadani. Niliondoka ibadani, nilimaliza kuseti vyombo, nikaondoka. Mara ya pili anakuja, hiyo ilikuwa mwaka wa kwanza. Mara mwingine anakuja na yenyewe hivyo hivyo. Japokuwa nilikuwa nasikia kwa mbali, nasikia unasema mbona ananiongea mimi? Mbona ananitouch mimi? Kwa sababu sauti ya vyombo inakufikia. Na wewe unatakiwa kama wewe ndio uliyeviunganisha kule, unatakiwa wewe attention. Kwa hiyo alikuwa akihubiri chuoni, nasema mbona ni mimi? Mbona ni mimi nazungumziwa? Awamu ya tatu ilikuwa kulikuwa na kongamano la Welcome Freshers, tulikuwa tunakaribisha mwaka wa kwanza, ilikuwa ni chuo cha kama college. Yes, kama college. Na baba alikuwa ni mmoja wa watu ambao wanatoa neno. Hiyo siku nilikuwa busy kwenye vyombo vile vile, nilikuwa busy. Sasa huo busy sema kweli nilishangaa kwa sababu ulinikeep nitulie. Yaani nilikuwa busy ndio, lakini nilitulia nikaanza kumsikiza baba. Japokuwa nilikuwa nafanya mambo yangu kwa sababu nilikuwa na record. For the first time alinijua mimi nilikuwa na record. Nikarecord, lakini ndani ya moyo nasikia tulia, tulia. Nirekodi haraka haraka afu nikatulia kumsikiliza. Nilimuelewa japokuwa ni kuna ile roho ya kibinadamu sema huu ni kama wengine, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nishamaliza kujengewa kitu kwa wachungaji vijana, hamna kitu. Mchungaji ambaye hajavaa kuna zile suti akapiga na kanania hapa, nilikuwa naona hamna kitu. Hiyo siku tumejifunza, alikuwa na haraka. Alimaliza, alinipa namba, aliniambiaje kuna picha nimeona unapiga utanitumia. Nikamwambia sawa baba. Nilimpatia namba akawa ameondoka. Nakumbuka alikuwa wa kwanza kunitafuta WhatsApp. Alinitafuta, mwanangu, kasalimiana hivyo, nitumie picha. Mimi kwenye kutuma sasa, kwa sababu sikutaka, kwanza sikutaka nimtumie ile video. Sikutaka. Yaani zilikuwa ni video mbili, sikutaka nimtumie. Nilichoamua mimi kufanya, ngoja nimtumie picha zake mwenyewe, nimalizane na hii issue. Lakini kwenye kuselect nijikuta natuma na zile videos nilizozitengeneza mwenyewe. Nikamtumia. Nikashangaa anarudisha message, wow, nimependa kazi yako. Wewe ndio umefanya hichi kitu? Nikamwambia ndio ni mimi. Kwa siku hiyo nakumbuka conversation iliishia hapo. Hatukuendelea. Kesho yake natoka darasani, ilikuwa ni odini. Natoka odini nikakuta amenitafuta. Alipokuwa amenitafuta nikajua ni normal tu. Aliniambia naomba nitembee na wewe. Nahitaji unifanyie hichi na hichi na hichi. Huko before mimi nishakataa mambo ya watu wengi sana. Sababu nilikuwa wazazi wanapenda mimi nifanye kitu fulani, afu mimi napenda kitu kingine. Sasa nilikuwa na deal zaidi na wazazi. Alipokuwa ananiambia sasa, huyu pastor huyu mbona vipi? Utanitoa kwenye mood na wazazi vipi? Sikujua kilichoendelea, lakini nilijikuta sikatai, nilijikuta nasema ndio baba, niko tayari kutumika nyumbani mwa Bwana. Ilikuwa ni Jumatano, Jumapili akaniambia njoo kanisani. Nimefika kanisani, akanipa maelekezo. Ni vile tu nimekuja kwa hali ya mazoea. Kwa hali ya mazoea nikarekodi, nikawa na wiki ya kwanza nikarekodi, wiki ya pili nikaondoka. Lakini nilipokuwa nakaa karibu sasa, alikuwa anatengeneza ile bond. Tunakaa tunapiga story, tuna share. Alianza kuniingizia mada za kusali. Sasa na mimi hata kusali dakika mbili ilikuwa kazi. Nilikuwa naweza kusali sala ya chakula. Huo ndio ukweli huo. Na kuna muda hata nilikuwa nikaanza kusali, unajikuta umeombea chakula. Yaani unaomba maisha unaombea chakula. Lakini baba for sure, the first time nilikutana na maombi. Yaani cha kwanza niliamini nguvu za Mungu ni kweli. Nilipigwa matukio. Chuoni huko huko. Pigwa matukio.
Nilikutana na mambo ambayo kiukweli yaliniumiza, lakini baba ndo alikuwa ananitia. Yaani wazazi wakati huo walinisahau, lakini baba ndo aligeuka mzazi wangu, ndio aligeuka mlezi wangu kwa wakati ule. Alianza kunifundisha, tulia, fanya hichi, kwa sababu nadhani yeye alikuwa huyu kijana alishapanic. Hivi vitu vilivyoanza kutokea ni nishapanic. Baba aliniambia tulia, hii ni moment unapitishwa, tulia. Na kweli nilitulia. Tuliingia kwenye mfungo, ndio the first time nakutana na mdogo wangu Deo. Nilikuwa naishi pale Gomero. Kwenye mfungo nilikuwa sijawahi kufunga. Zile funga zile za primary level unakunywa na maji, hizo sio. Ni siku ya kwanza ninafunga, niliumwa vibaya mno, na mama mdogo amesafiri, kwa hiyo Deo ndio alikuwa anahusika na kila kitu. Niliumwa vibaya mno, yani vibaya, lakini hatukuweza kumwambia baba. Deo alikuwa ananiambia kaza mwanangu, kaza. Na mimi nasema ndio nitakaza. Wewe umeweza, na ni mdogo wangu umeweza, mimi ninaweza. Niliumwa siku mbili, yani kile unachokula akiliki unakitapika, kila ninachokula. Na nilikuwa sitapiki tu chakula, unaweza una chakula tu unatapika chakula, no. Nilikuwa natapika na vitu vya ajabu. Huyu kuna sehemu hadi nilipeleka nikamwambia nimetapika hapa, anaangalia na yeye. Lakini je, ni nguvu nilikuwa naona nimekubali, yani nimesubmit, nimeshajitoa. Kwa kuna vitu kama vile nilikuwa nishai kuvila vinatoka. Baba alikuwa, nakumbuka jioni ninaumwa, hajui nimenyong'onyea, yani hata kuomba siwezi, nakaa pale baba baba pale, ananiambia omba omba omba, ukishindwa ita Yesu. Naita Yesu Yesu, siwezi hata kuomba for 1 hour, siwezi. Nilikuwa naomba dakika 2 natulia, dakika 2 natulia, siwezi hata ile kusema kuzunguka, sina nguvu. Baba alikuja akaniombea hapa. Hiyo siku mwili wangu kila kitu nilihisi nguvu mpya. Hata leo nilimwambia kuna vitu nilikuwa siwezi kuvila, lakini leo naweza nikavila, kwa sababu kuna nguvu iliniingia, nikaanza kupata nguvu nyingine. Naweza nikashare nawe tu hiyo testimony kwa leo, kwa sababu najua ni mengi mno, ni mengi. Wapo waliokuwa wananijua, mamangu nadhani ananijua kidogo. Siwezi nikazungumza mengi, naomba kwa leo kwa ufupi niseme asante Mungu kwa sababu ndo amenifikisha hapa nilipo, na kupitia baba. Toka nimekuwa na baba alinifundisha kitu kimoja, neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Nilianza kwenda kwenye ofisi za watu ambao walikuwa wananikataa. Imagine kuna mtu aliniambia nahitaji kujifunza, nipe 600,000. Sasa na mimi 600,000 naitoa wapi? Wengine wakaja na bei zao, lakini nilipokutana na baba kuna watu walianza kunifundisha for free, hakuna hata senti, na wakati ana demand hela yake. Lakini kwa kuwa nilikuwa na kaza na kuja kwenye maombi, Mungu nisaidie, hakuna aliyewahi kunidai, na mpaka hadi sasa hivi na sijafika kwa nakotaka, lakini mwanga nauona mpaka sasa hivi Mungu amenisaidia. Kuna vitu tunavifanya ni vizuri kwenye eneo la media, najifunza kwenye sekta ambayo mimi nisingeweza. Baba huyu anaweza alinisaidia. Mimi sikuwa najua, aliniletea chance, ananiambia nataka nikuhamishe studio, nikupeleke studio nyingine. Mimi aliponiambia mtu fulani wa sehemu fulani, sasa nikareview, kuna mtu alishaye kuniambia mambo ya ovyo hapo, nikubali. Unajua kwenye akili ya ubinadamu unasema naweza nikakubali huko afu huku hivi nikaharibu, nikaenda huku ndo hakuna kazi kwa nilikokuwa nimeshaharibu. Baba inaniambia mtu fulani mtu fulani, lakini kwa kuwa nishaikutana naye sehemu fulani, nikasema kiaina huyu mtu namfahamu. Ndipo alipoweza kunikutanisha naye Ibra, mpaka sasa hivi niko pale. Namshukuru Mungu kwa kweli, sikuwa mimi. Na by the way, nimezidi kukaa hapa, nimezidi kujijua mimi ni nani. Before sikuwa najua mimi ni nani. Yaani baba anavyosema tunavyotafuta nguvu za Mungu ndivyo tunavyoweza kujijua sisi ni nani. Mimi nilikuwa najijua ni mtu wa kawaida, lakini kwa sasa hivi ninavyozidi kuwa kwenye maombi, hata kwa huu udogo, lakini nasaidiwa, najua mimi ni nani. Kila siku nasaidia, ninajijua mimi ni nani.
Amen. Mungu akubariki na akupeleke level nyingine katika jina la Yesu. Kuna mtu mmoja anaitwa John Wesley Hiyo neema iwe juu yako katika jina la Yesu, na utembee kwa kasi isiyo ya kawaida. Kwenye umri mdogo maajabu mengi yatokee katika jina la Yesu. Amen. Cloud, njoo. Hebu tueleze, wewe tangu umekutana na Pastor Benny, kitu gani kimebadilika kwenye maisha yako kwa muda mfupi? Tusaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina yangu matatu naitwa Cloud Michael Bahati, ni mzaliwa mkoa wa Mwanza, lakini kwa sasa naishi Kahama, maeneo ya Marunga Ufugajini, ndo mahali ninapoishi.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa kukutana na Baba, kwa sababu nilivyokuwa mwanzo na sasa ni tofauti. Siwezi kusema kwamba mimi sijawahi kusali. Mimi tangu mwanzo nilikuwa nasali, lakini nilikuwa nasali kimazoea, na sikuwahi kuwa na baba atakayekuwa karibu na mimi na kunijali. Nilikuwa nasali, lakini hata pasta kukaa naye, hata kuongea naye dakika mbili nilikuwa siwezi. Naonekana tu yani kama vile mtoto anaingia na kutoka kanisani. Na niliwahi kuwa kiongozi pia wa tawi la dini kipindi niko shule, lakini nilisali kimazoea. Kuna ile hali unasali kimazoea, na nikapita katika hali ya maisha, nikapita huku na kule, mwishowe nikayumba, hata mambo ya kusali nikayapoteza kabisa. Sasa nikasema mimi na kusali basi. Lakini Mungu ni mwema mpaka sasa hivi nilivyokutana na Baba. Mara ya kwanza nilikuja, nilikuwa namsindikiza mdogo wangu Dorini, simama na kuomba mbele. Huyu ni mdogo wangu, mtoto wa shangazi. Nilikuwa namsindikiza siku ya kwanza, nilikuwa sijawahi kufika Masaki mimi. Aliniambia twende unisindikize, naenda kanisani. Ilikuwa ni siku ya zoezi kama nakumbuka vizuri. Nikamsindikiza tukafika pale hivi, nikamwambia mimi naenda, nikamwacha nikarudi. Mara ya pili akaniambia nakuomba siku moja at least ufike kanisani. Na mimi nikaja kanisani. Nilivyofika tukasali tukaondoka. Tena kipindi hicho hakukuwaga hata cha kwamba eti wageni mtabaki, hamna. Wageni mkimaliza kusali nyumbani wote. Nikaondoka. Ila ni ile hali tu, yani unakuwa ili mradi umesali, watu wamekuona. Kuna ile unaenda kusali ili mradi mtu akuone. Na mimi ndo nilikuwa nasali hivyo za kipindi hicho. Nasali ili mradi watu wameniona. Lakini sasa sina imani yoyote ya kwamba nitasaidiwa na Mungu. Hata nikitaja jina la Yesu kwamba itanisaidia, nilikuwa sina imani yoyote. Nishakatoka kwenye hiyo imani, japokuwa ilikuwa ni imani yangu ambayo ilikuwa inanilinda kipindi kile. Nikafikia sehemu hata nikikutana na gumu sasa nashindwa nitaje nini, kwa sababu kuna nguvu ambayo unaweza ukawa unaitumia kwa wakati huo. Ukisema kwamba sasa hivi sasa nimekutana na hiki kitu, hiki kitu nikifate, hauwezi kukifata. Kwa hiyo nikabaki ile tu, yani ili mradi ni mtu nafuata tu mkumbo naenda. Unajua unaweza ukaishi maisha ambayo haujui hata kesho yako unaelekea wapi, haujui hata unafanya nini. Yaani unaishi ili mradi tu nipo naishi. Nimeangukia kwenye zinaa kote nimepita, sikuona manufaa. Nilifanya kwa umri wangu huu nilionao, nimeyapitia. Yaani nilivyovipitia ni vingi, siwezi kuvielezea vyote, maana nikianza kuvielezea tunaweza tukashinda hapa tunaelezeana. Lakini nikaja tena siku ya pili kwenye ibada. Nilivyokuja nikasali, yani ni ile tu kusali ili mradi nimesali. Nikasali, wakawa wanaomba hapa, nipo tu ili mradi nipo. Kwa nawaangalia, mwishowe tukaondoka.
Tulipokuwa tunaondoka sasa, nimefika kule mbele kidogo, nipo na dada zangu tunaenda nyumbani. Nashangaa naitwa Mama Samueli, unaitwa na familia yako Mama Samueli. Akaanza kurudi akasema hivi, wote mnatakiwa mrudi na kaka yenu. Mimi nikamwambia mimi si mwanaume bana, kwa nini na mimi nirudi wakati mimi ni mwanaume, hao ni wanawake wote? Akasema kwani wewe mwanaume, wewe kwa Mungu ni mwanaume vile vile. Sikumbuki ni nani alinijibu hivyo, ikabidi nirudi. Ndio siku sasa akaja akaniombea. Ndio kuanzia hiyo siku sasa nikaanza kutambua natakiwa nifanye nini. Na nikajua kwamba kumbe yale niliyoyafanya yote yanaweza akafutwa na nikawa mpya, kwa sababu nilikuwa siamini kama nitakuwa mpya tena kama nilivyokuwa kipindi cha nyuma. Of course mimi nilipotea na niliyumba sana kulingana na mazingira. Na mimi sio kwamba nazungumza vitu ambavyo havina uhalisia, nina ushahidi. Namuomba rafiki yangu Kirumbi Machia na kuomba na rafiki yangu humu humu. Huyu ni rafiki yangu tangu tukiwa shule hadi kwenye harakati za kimaisha tumepambana tukiwa wote. Ananijua namjua, anajua madhaifu yangu na yajua madhaifu yake. Ananijua nilipoyumba, najua alipoyumba. Pote napajua, hadi hapa mnaponiona nimesimama hivi, ananijua fika. Anajua nikiacha maombi, anajua nikianza kuomba, vyote ananijua. Hata yeye mpaka sasa hivi sikuwahi kumwambia twende kanisani, lakini kadri mimi ninavyoenda nabadilika na yeye ananiona naelekea wapi. Sikumwambia twende kanisani mimi, labda wadogo zangu wakiwa wanapiga naye story ndo wanamgusia, lakini mimi sikuwahi kumwambia. Hata leo amenipigia simu, umeshaenda kanisani? Nikamwambia nimekaribia kanisani. Haya, nakuja. Akaja. Hata kwenye maombi siku nyingine anakupigia simu, umefika wapi? Namwambia mimi nimeshaenda kwenye maombi. Mbona hujaniambia na mimi nilikuwa naenda kwenye maombi? Ah, mimi nilisahau. Anakuja mwenyewe, sio kwamba nimemwambia aje, ila ameniona mabadiliko yangu na yeye kafata. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu. Kabla ya kukutanishwa na Pastor Benny, kwa kweli unajua kuokolewa sio kuokolewa kwa kutolewa mapepo. Ukiokolewa akili yako ndo muujiza mkubwa, kwa sababu hautafikiria vya ovyo na hutafanya vya ovyo kwa sababu huvifikirii. Si mmepata kunielewa? Yaani hawa nilionao pembeni yangu hawa ni mashahidi wa maisha yangu. Nikiwa nasoma, nikiwa mtaani, mashahidi wanaonijua, wananijua sio kwa kusimuliwa, kwa kujionea. Karibu kaka, na uzungumze hata machache.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asanteni. Kwa kweli aliyozungumza kakaangu hapa ni sahihi, kwa maana ya kwamba huyu ni rafiki yangu toka tupo tunasoma sekondari na tumekuja huku Kahama, japokuwa mimi nilitangulia na yeye akaja kwa baadaye kimaisha, lakini japokuwa ni mengi sana ambayo tumefanya na yeye, tumepitia hali ngumu, tumepitia hali nzuri, mengi tumefanya kwa pamoja. Kusema ukweli, huyu kijana kipindi mimi naanza kuwa naye urafiki, bado tupo tunasoma naye. Kiufupi alikuwa vizuri kwenye mambo ya dini, ila mimi ndo nilikuwa chini sana kwenye mambo ya dini. Hivyo basi alinisaidia vitu vingi sana kumjua Mungu na mambo mengine pia. Lakini baada ya hapo tumeingia kwenye hali ya kimaisha, tumepambana huku na kule, changamoto za kimaisha na mengineyo. Ilifikia sehemu akawa anabadilika tu. Si unajua ukiwa unapambana na maisha unakutana na ushauri huu, marafiki hawa, unaona.
Kweli alifikia sehemu akawa mtu mwingine kabisa ambaye sijamzoea. Yaani umuuliza kitu na kujibu kitu kingine, yani ambavyo hujategemea au na kujibu, yani hata yeye hawazi kabisa yani. Lakini unajaribu kumshauri, lakini ndio hivyo tena, inafikia sehemu anakuambia kwamba mimi nishaisha bana. Kwa kama vipi unaona kwamba we fresh. Lakini sasa ni mtu ambaye nimetoka naye mbali na tumeishi, kiufupi najua madhaifu yake na mazuri yake. Kwa hiyo haikunipa changamoto sana, unaona. Kwa hiyo tukaendelea kuishi hivyo hata kabla hajafika hapa. Kwa kweli mienendo yake kwa wale ambao walimuona, I see, yanasikitisha sana. Kwa sababu alikuwa ni mtu cha kwanza lugha, kujibu lugha chafu, lugha za mtaani ndio zilikuwa ni hivyo. Lakini kwa kadri alipofika hapa nikaona mwenendo unakuwa unabadilika kadri ya siku. Maongezi yake ukawa naongea naye, namna ushauri anavyoutoa, akawa ni mtu mwingine kabisa kwa kweli. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hali ambayo amemtendea rafiki yangu hapa na kadri alivyomjalia. Nashukuru sana kwa
Amen. Mungu wa mbinguni awabariki na kuwatendea mema. Maisha yenu yasirudi nyuma tena. Baraka za Mungu mzione kwenye maisha yenu, na Mungu akuthibitishe na kuwa mtu mkuu kwenye taifa hili. Mamlaka ya kiungu yawe kwako katika jina la Yesu. Mungu akubariki na kukutunza. Baadaye nitaomba na wewe. Mungu akubariki na kukutunza. Amen. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Ulisema ninaposhindwa nikuite, hata leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache. Hebu tuambie, tangu umekutana na Pastor Benny kwa muda mfupi, kuna kitu gani kimetokea kwenye maisha yako? Tell us.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina anaitwa Patrick Simon Mtwale. Amina. Kama baba alivyosema, ni kwa muda mfupi, nahisi ni mwezi na wiki kadhaa tangu nikutane na baba. Na mimi pia maisha yangu hayakuwa mazuri, hayakuwa yampendezi Mungu, japokuwa nimelelewa kabisa katika familia wanaomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Nilikaa nimeanguka nilipomaliza kidato cha 4, nilipoteza mwelekeo kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya ujana yalinichanganya, zinaa, anasa, yote hayo nilipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikapata changamoto kawaida za maisha, nikaona Mungu yuko wapi sasa? Kwa nini namtumikia Mungu simuoni? Nikakata tamaa, nikaacha kusali, nikawa sisali kabisa. Nikapoteza ile uamsho wa kiroho, revival spirit yangu ikafa, nikawa sisali, yani nikitaka kusali nasikia usingizi kabisa, napiga miayo, yani nikitaka kuomba napiga miayo mingi, hadi najishangaa, ni nini hichi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimepita sehemu nyingi, nimezunguka sana, ni kielimu yangu nimezunguka, nimepita huku huku huku, lakini wanasema trust God's timing, amini wakati wa Bwana. Kwa hiyo kote huko Mungu alikuwa ananizungusha ili nifike sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru nikawa nimefika huko Kahama, nikawa nimeanza chuo hapo Mwanga. At that time bado Nipo kule kule kwenye ujana mwingi wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulikuwa pale Kasipeta tunasali, lakini kwangu tena nyumbani. Sasa ikafika kipindi kaka Deo akakaa akaleta suggestion ile wazo la Redemption Camp pale chuoni. Bwana Yesu asifiwe. Akatushirikisha baadhi pale, kweli tulifanya ile jambo, kweli Mungu alisimama. Lakini katika ile kongamano ndio ilikuwa tuseme mwanzo wangu. Mungu alikuwa ameniita kuanzia pale, akasema this is the time for redemption, ndio wakati wako wa ukombozi na kutaka tena urudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ile kongamano nilikuwa mapokezi, kwa hiyo sikupata muda mwingi sana kusikiza neno, ila nilisikiliza kidogo kwa mama alipokuwa anahubiri, alisema nimekuja kuongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliondoka na hiyo point, nilikuwa natoka nje, lakini alivyosema kwamba nimekuja kuongea na mtu, sio watu, nimekuja kuongea na mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kama kili ignite, yani kiliwasha kitu ndani mwangu, nikawa natoka najiuliza kuna nini Mungu anataka kuniambia hii leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulimaliza ile redemption camp, lakini narudi nyumbani bado nilikuwa na mawazo kwamba kuna kitu nakihisi kama kimewashwa tena, yani kinatamani kirudi, kile kilichokufa kinatamani kirudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye ile kaka Deo akatuambia kwamba tunabidi tuje Jumapili kanisani na kamati, kwa tumefika kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani muda wa Mungu ni muda wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimefika ile siku kanisani, nikakuta ni somo la utii na unyenyekevu, mambo ambayo yatakusaidia katika safari ya wokovu. Baba ile siku alifundisha utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaongelea utii na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliondoka na pointi zangu nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua haya maisha yote, hii ego niliyokuwa nayo, hii pride, hii kujiona kwamba ujinga naofanya, yani nikaona yote ninayofanya ni kitu bure, yani hakina maana mbele za Mungu. Si kujivunia elimu, si kujivunia mali, kujivunia mimi ni nani, haya maisha nayoishi, kumbe nafanya vitu vya kijinga ambavyo havimpendezi Mungu. Kwa hiyo nikajifunza kwamba inabidi ninyenyekee na kushuka. At that day nikawa nimeondoka, na hiyo siku baba alisema kwamba tutakuwa tuna maombi ya kufunga wiki inayokuja. Kiukweli nilikuwa nimeacha hadi kufunga. Nilikuwa watu wakisema tufungeni siku shuleni, nilikuwa naona ni shida, siwezi kabisa. Ila nikasema ngoja nijaribu hii wiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nimeanza ile Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Sasa ikawa imefika Alhamisi, kaka Deo akawa amekuja shuleni pale, akaniambia leo uje kwenye maombi jioni. Nikawa nawaza nasema sijui nije, yani najishauri, yani ile shetani waga tu anakushawishi, anakupa sababu. Ukiona unakuwa na visababu vingi, hiyo sio roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia uje kanisani, uje leo kwenye maombi. Nikawa nawaza nakujaje. Ila baadaye nikajikuta tu mwenyewe, yani nimesukuma, nikajikuta nipo kanisani hapa. Nikashangaa mwenyewe nipo kwenye maombi. Sasa kwa tunaomba hiyo siku, tumeomba, tumeomba, tumeomba. Nikawa nimerudi. Kaka Deo hapa akawa ni wangu sana, anasema natamani uje pale kanisani uanze kusali na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
At that time ndio hivyo, yani maisha yangu bado siyaelewi, lakini ile siku ya Jumapili tulikuja hapa wanakamati, tuliongea sana na baba pale nyumbani, akatupa kodi za vijana, kodi za maisha. Niliondoka nazo zile zikawa kama mwanga kwangu. Na baadaye baba akasema tutakuwa na maombi ya siku 30. Hapo nilikuwa nishaanza na mimi nikapata hamasa ya kuja kanisani. Nilikuwa siji kanisani, nilikuwa siendi yani. Na ukiangalia nyumbani na si kwa nyumbani wenyewe waende kanisani, wapo tu nyumbani kwa sasa hivi. Lakini the moment nimeanza kuja kanisani, nikaanza kuona ufufuo tena, nianza kuona ufufuo wa kiroho. Nilikuwa napata hamasa ya kuomba, napata hamasa ya kuomba. Yaani ni kwa muda mfupi sana nimekaa na baba, lakini kuna vitu Mungu amevitransform. Bwana Yesu asifiwe sana.
Vikubwa sana, yaani siwezi kuelezea. Mimi nilikuwa anasa na mimi, unajua chuoni huko zunguka nikwambia nilisoma huku na huku, lakini anasa zilikuwa ni zangu, zinaa, vijana, yaani niambia hichi ni changu, ni changu. Yaani nilikuwa naona Mungu wa nini bwana yupo tu, tutamuomba huko mbele ya safari. Lakini mwisho wa siku nilipokuja kujua kwamba haya maisha, hizi mali, sijui elimu, sijui nini, yote havina kazi kama huna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku nikaamua kujicommit mimi kama mimi, nikajisubmit kwa Yesu kwamba Yesu, mimi nipo tayari, nimerudi nyumbani, mimi ndio yule mwana mpotevu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema I'm ready to be in your house. Nikarudi nyumbani mwa Bwana, nikasema Bwana, nitumie wewe utakavyo. Ego yangu ile kwamba najiona mimi ndo nimefika, hapana. Nikaachana, nikasema bila Mungu mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muda mchache huu, Baba Mungu akubariki sana, Mama Mungu akubariki sana.
Amen.
Mmekuwa walezi wangu ambao mmekuwa kama inspiration figure, watu ambao nawaangalia kwamba nabidi nipite njia fulani, nabidi niishi maisha fulani ya kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo na pia kuna kitu kimoja, baba kuna siku alituma SMS kwangu, ilikuwa na message, ilikuwa ni forward message, sema watu wengi wanasali kwa ajili ya mafanikio, kupata mafanikio, bali sio mahusiano yao na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tunasali tunamtafuta Mungu wakati tunataka mafanikio fulani kwa muda fulani. Tukishapata yale mafanikio hatuombi tena, lakini tunapaswa tusali kujenga mahusiano bora na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye huu mwezi wa maombi, baba tulivyoanza akasema muamini Mungu, huu mwezi hautaisha hivi bila Mungu kukutendea kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nishapata uamsho wa kiroho, nimekipata hicho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ameshatenda kwangu, niko tayari kufanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimejisubmit kutumika mimi, yani mimi kama kijana wa Bwana nitatumika na nitatoa kila nilicho nacho kwa ajili ya Mungu ambaye amenitoa, ambapo mimi kwa kweli nilikuwa najiona siwezi. Kwa akili ya kibinadamu hauwezi, hauwezi, kwa nguvu zako hauwezi, kwa mawazo ya kibinadamu hauwezi, hata ufanyaje hauwezi, bila Mungu, bila Yesu, bila kujisubmit kwake hamna utakachokiweza. Barikiwe sana baba, barikiwe sana mama, barikiwe sana kaka yangu Leo, kaka yangu Cloud, kaka yangu John, barikiwe sana kaka yangu Daudi, nawapenda sana.
Amen. Amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja alikuwa ni mtu mwenye upako sana, anaitwa Saint Patrick. Ni mtu mmoja alikuwa anafanya madude makubwa sana kwenye duniani hapa, na stori zake ziliandikwa. Hiyo neema uwe nayo katika jina la Yesu. Hiyo neema aliyotembea nao Saint Patrick akazirisha mengi, hiyo neema uwe nayo. Mandele basayandorobo kandele bash. Lord Jesus, kageuze zaidi maisha ya Patrick. Ninakushukuru Bwana juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Amen. Mungu akutumie katika jina la Yesu. Makofi kwa ajili ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Benny angekuwa mlevi au mnywa pombe, hiki kilichosimuliwa hapa au kilichoshuhudiwa hapa kisingekuwepo. Ukimtii Mungu, kuna namna Mungu anafanya, anaanza kusaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi wa mama wa baba mnaweza mkayachukulia kawaida maisha. Nikwambie kitu, mimi nimewahi kuwa mwanafunzi wa level zote, wa level zote unazozijua, ngazi za level ya kusoma zote, ninajua maisha yao yote. Kuna watoto wanatokaga walokole, waloko, unajua kinachotokea chuo, very dangerous. Watoto wa wachungaji wenyewe mpaka wanatoa mimba chuoni.
Umeinvesti kwa miaka 100 mtoto wako. Unajua sisi warokole tuna maajabu haya. Mtoto tuitions usimtolee sadaka kanisani, ila unamlipia wapi? Tuition. Unajua kinachomtafuna pamoja na tuition na gharama ulizompa zote tuition, hana ulinzi wa Mungu, anatafuna hela zako zote za tuition. Alafu akirudi nyumbani ni zero. Si mnanielewa? Kwa mama, kwa ushauri wangu kama mchungaji, bora mtoto simpeleke tuition, umtolee sadaka kwa Mungu. Sisemi hapa kanisani, unatafuta madhabahu, unasema Bwana, hili ni agano langu kwa ajili ya wanangu na maisha yangu, nafanya hiki. Nisikilize, kuna mtu mmoja anaitwa John Ngangara, daktari. Alikuwa hajaenda tuisheni. Alikuwa hajaenda wapi? Tuisheni. Lakini alianza kuwanyoosha wanafunzi walioenda wapi? Tuisheni. Wewe isikutishe. Invest kwa Mungu kwanza, mhakikisha mtoto wako unamtengeneza tegemeo lake liwe kwa Mungu wako. Chuoni, maisha duniani ni kubaya, ni kubaya ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanampenda Yesu? Wangapi wanampenda Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mabadiliko ya kitabu. Moja ya shuhuda kubwa ambayo mimi ninaweza nikaenda mlimani kuomba, nisiombe hata kupata hela, ni kubadilika kwa tabia ya mtu. Yaani hayo ndio maombi ambayo naweza nikatoa kamasi, nikagaragara, niwe nimefanyaje? Kubadilika kwa tabia ya nani? Ya mtu. That is, yani mimi hiyo ni najisikia kumbe nimeshaanza kumtumikia Mungu. Ila upate hela bado, maana hata waganga wanatoa nini? Hela, ila hawabadilishi tabia ya mtu. Yaani mganga hawezi kuifanya tabia ya mtu iwe nzuri, yeye anaifanya tabia ya mtu kuwa mbaya. Kwa hiyo I don't care. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Najua kuna shuhuda nyingi nyingi sana. Najua kuna shuhuda nyingi sana, na nataka nitumie dakika chache halafu tuombe. Nimefanya hiki ili ujenge imani yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujenge imani yako tu kwa Mungu. Mungu anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Sio uongo. Wanaomtafuta Mungu kwa bidii wanamuona nani? Mungu. Wewe hujamuona Mungu kwa sababu hujamtafuta kwa bidii. Hivi Mama Samuel, mwasili wapi? Okay. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Si unaelewa? Kwa wale tu wanaomtafuta Mungu kwa nini? Kwa bidii. Wale wanamuona nani? Mungu. Mungu haongei uongo. Mungu anazungumza ule ukweli kwa watu wanaomtafuta kwa bidii. Maisha yetu tusiwekeze kwenye vitu vinavyoonekana, tuwekeze kwenye maisha yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome andiko moja halafu tuombe. Marko sura ya 16 mstari wa 20.
Marko 16:20. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao.
Pointi yangu kwenye hili andiko, zilizofuatana nao, ndio pointi yangu hapa. Ndicho ninachotaka nizungumze kwako, zilizofuatana nao. Maandiko anasema Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao. Bwana alikuwa anatenda kazi pamoja nao. Manake walipomkosa Mungu hakufanya kazi pamoja nao. Kwa kazi ambazo zilifuatana nazo yalikuwa ni matokeo ya wao kuwa na nani? Na Mungu. Sio, unaelewa? Kwa kazi yoyote unayoiona, chochote unachokiona hakina matokeo kwako, ni kwa sababu hapa hautembei na Mungu kwa wakati huo. Ukishaanza kutembea na Mungu, kutembea na Mungu sio kuomba tu. Kutembea na Mungu sio kunena kwa lugha. Wengi makanisani wanaonena kwa lugha hawana Mungu. Ukisikia, maana ukishaokoka ukajazwa Roho Mtakatifu ni just a gift, ni zawadi. Kwa Mungu hawezi kuondoa ile ri, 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 haiondoi. Ndio maana kuna mtu anamaliza kupiga lika shaka alafu anaenda kuanguka kwenye zinaa. Sasa unajiuliza umepiga lika shaka hata haina defense mechanism. Uelewe usi kila mtu. Sasa hiyo ni changamoto inayolitesa kanisa. Na moja ya kitu cha hatari, watumishi wa Mungu, watu wasiopenda kuwa na mtu sauti au mwenye mamlaka. Yaani uwe na baba atakayesema hapana, uwe na baba atakayesema no. Hawapendi watu kwa sababu wanapenda kujisimamia wao, ndio wanaangamia sasa. Hawezi kujizuia. Covering ni baba yako. Mfano, sisi kwetu Wasukuma, ili utambulike umetoka ukoo gani, unasalimianaga hivi, mwangaruka baba na ukishema nani? Yaani anataka kuuliza nikusalimie kwa nani? Nikishema Shija, anajua oh, hii generation ni ya Shija. Si unaelewa? Wewe huna chochote, ili tukutambue ni lazima tujue baba yako rohoni kuna nani anayeonekana na kukava. Huna, wewe ni kama bendera inayopeperushwa huku na huku. Ni rahisi sana kupigwa. Kwa nini? Kwa sababu huna mtu ambaye anaweza kukucheki kwa mbali akasema yule mwamba, kuna mwamba pale. Moja ya kitu ambacho Mungu alinisaidia nilipokutana babangu Bishop Dickson, alivua viatu. Ilikuwa ni ABC siku moja, akavua viatu. Mimi nikakimbia nikamvalisha viatu, akasema kuanzia leo maisha yako yanabadilika. Mimi walikuwa wanakunyaga nilipoanza huduma, walikuwa wananyea kanisani, wewe hawatanyea. Nilikuwa nafuatwa na vitu vya ajabu, hawatafanya. Kulikuwa na ubaya na uchafu wananifanyia mimi, kwako hautauona, utatembea kwa kasi. Kahama ninakupa wewe, ninakutawaza juu ya Kahama. Kahama itakusikiliza. Kweli tangu nianze huduma mimi sijawahi kufanya mkutano. Kwa nini? Si baba alishasema Kahama itanisikiliza. Mimi Kahama ninafahamika vibaya, yani mchungaji kijana anayefahamika, yani kwa watu ukienda hivi dogo, yani vitu vingi. Nina mialiko ambayo siwezi kwenda. Kuna mtu huyu aliniambia hivi, mwanangu, nimekutawaza. Unajua maana ya kutawaza? Nimekuanoint, nimekupaka mafuta, nimekuordain, nimekutawaza. Maandiko anasema hivi, kabla sijakuumba nalikujua, nimekufanya. Yaani mimi aliposema Kahama, yani alinifanya Kahama inisikilize. Yaani mimi sisikilizi kwa sababu ninaomba, ninasikiliza kwa sababu ya jamaa huyu aliyesema Kahama ikusikilize. It means asingekuwa yeye amesema, ningekuwa na struggle. Si unaelewa sasa maana ya baba? Yaani yeye aliposema Kahama ikusikilize, Kahama ikaanza kunisikiliza. Iko hivi sawa. Baba aliposema Kahama inisikilize, watu wakaanza kuleta mifuko ya simenti. Yaani huko kanisani mtu anakupita anakuletea vitu, si ni kweli? Ila jamaa mmoja mwenye macho mawili, mwenye pua kama yako, mwenye mdomo kama wako, Alafu mnyambo mmoja akasemaje? Nimekutawaza. Kwa hiyo Kahama hakuna wa kuniua. Kahama mimi Pastor Ben hayupo wa kuniua. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mmoja alishaniwekea mkono. Huyo sitaki wengine. Kwa hiyo yule jamaa akisema hivi, Pastor nakuhitaji sasa hivi. Yaani nakuhitaji Dar es Salaam sasa hivi. Sina nauli, napata nauli ya kwenda Dar es Salaam. Kwa nini? I know mamlaka yangu naijua inatoka wapi. Wewe unajua mamlaka yako inatoka wapi? Shida ni kwamba hatutambui mamlaka zetu zinatoka wapi. Jamaa akaulizwa Yesu, akaulizwa, je, kutoa kodi ni halali au sio halali? Jamaa akamwambia, leta hiyo hela. Ina picha ya nani? Mamlaka hiyo inatoka wapi? Yeye akamwambia mamlaka inatoka sehemu hii. Kwa hiyo hiyo nini? Mamlaka. Kwa nini Yesu hakusema kwa sababu hii ifanye? Anatambua mamlaka. Kwa kwenye maisha ili ufanikiwe ni lazima ujue mamlaka yako inatoka wapi. Sasa bila kujua hivyo una struggle vibaya sana. Sasa bila kujua hivyo mtanenepesha wachungaji na afu wewe maisha yako ni magumu. Si unanielewa eh? Yaani utanenepesha wachungaji ila maisha yako ni nini? Magumu. Kwa nini? Hujui kwenye iko hivi. Mti ukishalikata nanili kwenye, yani si mitawi. Si mitawi jamani. Ukilikata hivi halinyauki hapo hapo, litaendelea kustawi, lakini kiuhalisia halipati chakula kutoka kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye chanzo. Kwa kila unachokijua duniani kina chanzo. That's why mganga tajiri haheshimu pesa yake kwanza kabla ya kuheshimu chanzo. Ndio maana subiri wakati wa uchaguzi, mtu anakuja hapa anamwaga hela, hazipendi hizo hela. Yaani nimemfanyia nini hapo hela? Anajua hizi ni takataka tu, hizi ni karatasi, hela zinatokeaga huku. Kwa anasecure huku zinakotokea hela kuliko hela anazo zimwaga, kwa sababu anajua hizi ninazozimwaga kisima chake kiko kona. Ukishajua pa kuchotea pesa yako hautapanyea, utapaheshimu. That's why kuna watu wengi hawaheshimu sehemu ambao wanachukulia vitu vyao. Kwa maandiko anasema hapa, anasema kwamba walipofuatana na ishara zikatokea. Maanake hakuna ishara kama hawatatembea naye. Hivyo ndugu zangu, baba yangu baba yake ni mzee Gwajima. Amekutana na mzee Gwajima akiwa na makanisa haya matatu na yenyewe yanafanya hivi. Alipokutana akakubali kujisubmit kwenye mamlaka. This time ni habari nyingine. Ni lazima uelewe shina lako ni lipi, liheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mpende Yesu kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Ukiweza kutembea na Mungu kwa namna hiyo, Mungu hatakuacha, atatembea na wewe kwenye kila goti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amenielewa hapa? Simama kwa miguu yako. Nataka tuombe, na unajua kwamba sisi huwa tunaomba. Unajua kabisa sisi huwa tunaomba, na kwa kuwa tunaomba, mimi leo sijataka kuwa na story nyingi. Nataka tuombe kwa ajili ya maisha yetu. Unajua tumebakiza siku ngapi? Mbili tu. Yaani tumebakiza Julius siku ngapi? Mbili tu.
Na ukijikaza kuzitoboa hizi siku mbili, you will see, utaona maajabu. Siku moja, yani niko siku za mwisho, niliwaambia watu, nikapelekwa site. Watu wananunua wali wa kutosha pale, vitu vitamu na nini na nini. Sasa nikasema si Bwana Yesu hapa nitapostpone kwamba nitajiongezea siku 5 mbele. Ila nikasema hapana Bwana Yesu, acha tu nile kwa macho. Inauma. Ila utafanyaje sasa? Nikapost, sikupostpone, nikaamua kusikilizia mpaka wakasema, mtumishi tunakutesa. Nikamwambia hamnitesi mimi, nimeshaamua kuteswa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wananielewa kwamba Mungu anatamani atumie maisha yako. Mungu anatamani ayatumie maisha yako katika jina la Yesu. Nasema Mungu anatamani kuyatumia maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Maisha yako yatumiwe na Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Mandele basondele bashakata. Sasa tunaenda kumwambia Bwana. Naomba tumwambie Bwana, Bwana, tunaomba utende kazi pamoja na sisi. Naomba Bwana utende kazi pamoja na sisi. Tukitenda kazi pamoja na wewe, maisha yetu yatakuwa salama mikononi mwa Bwana. Haleluya. Tunaenda kumwambia Bwana, tenda kazi pamoja na sisi.
Yes.
Tenda kazi pamoja na nani? Na sisi. Tusaidie kutenda kazi pamoja na wewe. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Kama unaamini, mpigie Bwana makofi. Uko tayari tuombe?
Yes.
Uko tayari tuombe?
Yes.
Sema, e Bwana Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Baba Mungu, katika jina la Yesu.
Ee Bwana, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu.
Usijibanebane sasa, ni wakati wa kuomba ambao waachilia mwili wako.
Yes.
Tupige majeshi majeshi. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Mungu Baba, katika jina la Yesu, tunaomba Bwana utende pamoja na sisi.
Mungu Baba, katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana utende pamoja na sisi.
Tunaomba Bwana uhusike kwenye maisha yetu, uhusike kwenye biashara, uhusike kwenye familia, uhusike kwenye kila kitu chetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunaomba Bwana uhusike kwenye maisha yetu, husika kwenye biashara, husika kwenye familia, husika kwenye kila kitu chetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mungu Baba, katika jina la Yesu.
Mungu Baba, katika jina la Yesu.
Mandara baba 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 baba. Hebu twende mbele za Bwana kidogo. Rakatele masekete endara baba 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 enarakandorobosekete enaramakandelima yandara baba baba. E Bwana, umetuita na wewe Bwana reko sakata, tunaomba utembee na sisi, tunaomba kutembea na wewe indarabababa. Ishara zilifuatana nao wale walioamini ya kwamba maisha yetu bila Yesu hayawezekani. Endarabababa rakatanaba endarabagada. Kama unanielewa unaweza ukaomba rapa yandakataga. Una wiki haujaomba, leo ni siku ya kwanza tu, hebu unaweza ukaomba. Ni siku yako ya Jumapili ambao unaweza ukamwambia Bwana, ayaba ayaba, yageuze maisha yangu rabana yandeketeke endarababa rabagada endaraba rabagada endagadaga reba yandagadara endaraba. Tumesikia shuhuda nyingi Bwana rabababa kwa ajili ya mabadiliko ya kitabia yaba endaraba rabagada endaraba yandarabaka rabagada. Kunaweza unaweza kuomba zaidi. Ayaba ayaba baba ayaba baba endarababa endagaba rabandorodo enda yaba endelea raba randagada emabaga nanaga raba endagada rabababa ebayaba ramama reboa rabaga endagada raba yandereba ebora ebora.
Aya baba, aya baba, aya merobo, ebagabo, rogoda, rogoda, wewe mwili hautanikosesha. Ya randa, ragada, hautanikosesha, hautanifanya ni mwasi Bwana. Aya. Pray now, pray now, pray now. Usikubali kukaa kimya. Randa bashende ketoria mandia. Randa balade basana na manda karia baba. Nguvu za Bwana ni halisi. Randa kalebo sheke mande baya. Jana na manda basana na mande baya. Ereke parana basana naya. Aranda bakaria basene ne mandia. Randa baranda basana da baya gadea. Eka paranda bashende kaya. Jana na manda baya kapa. Randa karaba baba basha. Randa basana na masha. Rakata palagabaya. Raya shabaya. Randa basana kaya. Rakata palakasa. Randa basana nandeba. Raka palagadabaria. Shana na mandeba sekepa. There is power here. There is anointing. There is power of God. Hapa kuna nguvu ya Bwana inayogeuza maisha. Rapa kosetea. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika wewe, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika wewe, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho.
Ulikuwa wapi kwanza?
I say mwanita. Ubwo mwana ayekojire yali akama kumbe taikumanya ninamteerewo mitego yange. Kwenu
Night yuko wapi?
naenda ugenda nyenda ugenda kabisa mutaishure mara mundeke kabisa ani muteko omuliro.
Mwache. Sema tumwache.
Otantwala okwo okwali omuliro.
Kuna moto, unasema kuna moto.
Omuliro,
Moto.
olekengende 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 nyina mtaishura oku
Kwanza nataka kuenda mwache.
mbale nyendo mwita kabisa okumwana aneno tayokukemalela.
Akupokei.
Moto, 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 munganyire, munganyire.
Kusamehe, akusamehe.
Eh, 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 eh.
Kufa, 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 kufa.
Aya, aya, aya.
Kufa, kufa kabisa, kufa, mwache, mwache. Hakuna kukusamehe hapa, kufa.
Mwana we, mwana we, mwana we, mwana we, mwana we.
Mwache, mwache. Mwache. Tunaongeza moto, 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 moto unaongezeka.
Wewe uketie
Moto unaongezeka. Haya, mwache, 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 mwache. Mwache.
ya sifa hizi zifike kitini pako we Holy Spirit.
Mwache. Sio kwa tena lako hili, mwache.
Now, shika. Power now. Kile. Ulikuwa wapi? Unajisikia? Ube mwana.
Eh? Unasemaje? Ilikuwa mbali sana mchungaji, naogopa sana.
Ulikuwa wapi?
Ilikuwa kwenye shimo. Ilikuwa kwenye shimo.
Nani alikuweka kwenye shimo? Haya, piga magoti hapo. Unaitwa nani?
Naitwa Anita.
Anita nani?
Johannes.
Sema Bwana Yesu, asante kwa kumwokoa Anita
Bwana Yesu, asante kwa kumwokoa Anita
kutoka shimoni,
kutoka shimoni,
kutoka shimoni.
kutoka shimoni.
Kuanzia leo Anita
Kuanzia leo Anita
analindwa na Bwana kwa damu ya Yesu.
nalindwa na Bwana kwa damu ya Yesu.
Holy Spirit, kila kilichosalia ndani yake, haya na nyinyi ondokeni, nyinyi mliobaki ndani yake. Moja, mbili, haya, ondoka, ondoka, ondokeni. Holy Spirit, touch, touch, touch.
In Jesus' name. Yanasikitisha ya mambo. Mtu alikuwa shimoni, wewe ulikuwa wapi? Alafu mtu mmoja tu anaanza I say. Haya. Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza. Asante, asante Yesu kwa wema wako. Imba asante, asante Yesu kwa wema wako. Eliza, njoo rafiki yangu. Angalia vizuri.
The King of Glory is here. God is here. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu.